DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Josephat Charo na kwanza ni muktasari wake. Waziri Mkuu wa Haiti Ariel Henry akubali kujiuzulu. Kundi la Hezbollah nchini Lubnan la fyatua maroketi zaidi ya 100 kuyalenga maeneo ya Israel. Na Rais Joe Biden wa Marekani kukutana na Rais wa Poland Andrzej Duda na Waziri Mkuu Donald Tusk katika ikulu ya Washington. Habari kamili. Kingston. Waziri Mkuu wa Haiti Ariel Henry amekubali kujiuzulu huku magenge yenye silaha yakiitumbukiza nchi katika machafuko. Henry pia amekubali juhudi za kikanda kutaka kipindi cha mpito kuwezesha uingiliaji kati wa kimataifa. Katika hotuba ya kujiuzulu kwake aliyoichapisha kwenye mtandao, Henry amesema serikali anayoiongoza haiwezi kubaki katika hali ya kutojali na hakuna kujitolea kokote kunakoshinda taifa la Haiti.
Ayiti bezwen lapè.
Haiti inahitaji amani.
Ayiti bezwen stabilite.
Haiti inahitaji uthabiti. Haiti inahitaji maendeleo endelevu.
Ayiti bezwen yon devlopman dirab. Ayiti bezwen yon devlopman dirab.
Haiti inahitaji kuzijenga upya taasisi zake za kidemokrasia.
Ayiti bezwen rebati enstitisyon demokratik li yo.
Mataifa ya eneo la Caribbean yamefanikiwa kumshawishi kiongozi huyo ajiuzulu katika mkutano wa dharura mjini Kingston, Jamaica, ambako waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alitoa dola milioni 100 kukifungulia njia kikosi cha ulinzi kitakachoongozwa na Kenya. Blinken ambaye alitumia muda wa saa 7 katika mazungumzo ya Kingston amethibitisha kujiuzulu kwa Henry. Afisa wa Marekani anayesafiri na Blinken amesema Henry amekubali kuondoka Ijumaa, lakini anasubiri mkutano wa Kingston utoe maelekezo kuhusu kipindi hicho cha mpito. Beirut. Kundi la Hezbollah nchini Lubnan limesema limevurumisha maroketi zaidi ya 100 hivi leo kuyalenga maeneo ya jeshi la Israel katika hatua ya kulipiza kisasi kwa shambulizi lililofanywa mashariki mwa Lubnan lililomuua mtu mmoja siku moja kabla. Katika taarifa yake, kundi hilo limesema limefyatua maroketi aina ya Katyusha leo asubuhi kuzilenga kambi mbili za jeshi kujibu mashambulizi ya Israel kwa watu wao, vijiji na miji, shambulizi la hivi karibuni likifanywa katika mji wa Baalbek ambapo raia mmoja aliuliwa. Hapo jana shambulizi la jeshi la kutokea angani la Israel karibu na mji wa mashariki wa Baalbek lilimuua mtu mmoja katika uvamizi wa pili dhidi ya ngome ya Hezbollah tangu makabiliano ya mpakani yalipoanza. Berlin. Wanasiasa wa Ujerumani bado wanavutana kuhusu mgogoro uliojitokeza baada ya Urusi kuchapisha mazungumzo ya maafisa wa jeshi la Ujerumani Bundeswehr wakijadili makombora chapa Taurus kwa ajili ya Ukraine. Wasiwasi ulishuhudiwa ndani ya muungano unaotawala hapo jana wakati mzozo huo kuhusu kupeleka makombora ya Taurus Ukraine ulipoendelea na kuchochewa kuwa mkubwa na hatua hiyo ya Urusi kuchapisha mazungumzo kati ya maafisa wa jeshi la Ujerumani. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amefutilia mbali uwezekano wa kupeleka makombora hayo Ukraine angalau kwa sasa, akisema masafa yake ni marefu mno na kwamba Ujerumani huenda ikaburuzwa katika vita vya moja kwa moja iwapo itajaribu kuyapeleka. Hata hivyo, vyama vya upinzani vya Christian Democratic Union CDU na Christian Social Union CSU vinaliunga mkono wazo hilo na vinaandaa kura kadhaa bungeni vikipendekeza makombora hayo yapelekwe Ukraine. Kura inayofuata imepangwa kufanyika Alhamisi wiki hii. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden leo anakutana na Rais wa Poland Andrzej Duda na Waziri Mkuu Donald Tusk katika ikulu ya mjini Washington. Biden atajaribu kuihakikishia Poland, mshirika muhimu wa jumuiya ya kujihami NATO, kuhusu msaada wa Marekani kufuatia hatua ya Urusi kuivamia Ukraine. Duda aliwahimiza washirika wa NATO kabla ya ziara hiyo kuongeza matumizi yao katika kuchukua hatua kushughulikia hofu inayoongezeka kuhusu uchokozi wa Urusi, na atamwomba Biden kupeleka wanajeshi zaidi wa Marekani kwa jumuiya ya NATO upande wa mashariki na Urusi. Biden atajadili maadili ya demokrasia na viongozi hao wa Poland kufuatia hofu inayoongezeka ya kukosekana uthabiti wa kisiasa nchini mwao.
Tusk amekuwa akilumbana karibu kila siku na Rais Duda tangu aliposhinda uchaguzi Oktoba mwaka uliopita. Washington. Vikosi vya Marekani vimesema vimeiharibu droni ya chini ya maji na karibu makombora 20 ya masafa marefu katika mfululizo wa mashambulizi dhidi ya waasi wa Houthi wa Yemen ambao walitishia jana Jumatatu kuimarisha mashambulizi yao katika bahari ya Shamu wakati wa mfungo wa Ramadhani. Kamandi kuu ya jeshi la Marekani CENTCOM imesema katika taarifa jana usiku kuwa mashambulizi hayo yaliyofanywa baada ya Wahuthi kufyatua makombora mawili kuilenga meli ya mizigo inayomilikiwa na Singapore kwa jina Pinocchio inayoendeshwa na Liberia. Mwisho wa habari za ulimwengu.